Kenya has been ranked among the most corrupt countries in the world, not in Africa, in the world. Wizi Kenya ni kama katiba, yani tunaifuata. Wizi Kenya ni kama imani, ni kama Biblia, ni kama Quran, tunaifuata. Kama unakuwa ranked index 130 out of 182 countries in the world, then unatuambia kwamba we are on the road to Singapore. Singapore gani tunaenda? Singapore, ukiangalia Singapore, corruption is a capital offense in Singapore. Hawezi kuwa mfisadi Singapore uishi hata siku mbili. Na hapa Kenya 95% ya elected leaders and nominated leaders are corrupt. Kutoka kwa president mpaka chini kwa MCA watu ni mikora tupu. Alafu mnatuambia ati we are going to Singapore. Which kind of Singapore are we going? We are going to Uganda ama Singapore? We are going the opposite direction of Singapore, which is Uganda. Kama Kenya inakuwa ranked hivyo, magovernors, devolution ilikuja wasaidie wananchi, lakini wanaiba mali ya umma kila siku. Gavana anaamuka asubuhi is a billionaire, unashangaa ametoa wapi pesa? Na MCA wamewekwa kwa mfuko, hao wakora wanaitwa MCA hao wanaokota, tunaokota watu tu hapa tunapea MCA. As young people lazima tu stand up, tusimame hizi vitu za MCA so that tunaweza saidia kupambana na hao magavana wenye wanaiba mali ya umma.